Hiki kilichotokea sijapenda wala sijapenda wala sijafurahia wala sijapenda.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani kutoka ndani ya moyo wangu hiki kilichotokea sijapenda wala sijavutiwa nacho hata kidogo. Na sio kwamba nyinyi Simbilisi ninawaogopa. Na sio kwamba nyinyi Simbilisi yani nawaogopa. Hapana. Sijapenda tu hiki kilichotokea, lakini nyinyi Simbilisi siwaogopi wala sitowaogopa. Mmenielewa nyinyi Simbilisi? Eti mnashinda halafu bado mko kwenye nafasi ya pili. Sasa nyinyi mnashinda au mnashinda njaa? Eh? Yaani mnashinda bado mko kwenye nafasi ya pili. Nyinyi hamshindi, mnashinda njaa. Haya, leo kulikuwa na mechi kati ya Coastal Union na Simbilisi AK Mai wangu. Simbilisi wakapata goli la kwanza, Simbilisi wakapata goli la tatu, Simbilisi wakapata goli la tatu ndio. Kwa kweli sijapenda Simbilisi kushinda. Mimi malengo yangu nilikuwa nataka Simbilisi leo apelekewe moto au ashone kijola cha Bukujelo. Lakini dua zimeenda kushoto. Lakini wewe Simbilisi usije ukajitoa ufahamu kumfunga Coastal Union, usije ukajiona na mimi tarehe 8 utaniweza. Mimi ni moto mwingine, mimi ni level nyingine. Umemfunga Coast, mtambie Coast, lakini mimi huniwezi. Yaani kiufupi, mimi Yanga ni mwanaume, wewe Simbilisi ni najua mshanielewa hapo bwana, msitake niongee mimi. Au nirudie. Yaani mimi Yanga ni mwanaume, alafu wewe Simba ni basi Simbilisi wanateseka. Ukweli ndo huo. Huo ndio ukweli kutoka ndani ya uhalisia. Eti nyinyi Simbilisi mmemfunga Coast alafu mnaniambia mimi Yanga. Eti tarehe 8 Yanga tutakufunga. Kitu pekee nyinyi Simba ambacho mtakiweza kukifunga tarehe 8 ni kamba za viatu tu. Eti nyinyi Simba mmemfunga Coastal Union, mnasema eti Yanga tarehe 8 tutashinda. Kitu pekee nyinyi Simba ambacho mtakachoweza kushinda tarehe 8 ni kushinda na njaa tu. Na ngoja niwaambie kitu ambacho hamkijui. Simba ni chakula cha Yanga. Kwa hiyo Yanga akihisi njaa muda wowote, uwaga anamtafuna Simba. Asubuhi anamtafuna, mchana anamtafuna, usiku anamtafuna. Kwa hiyo hapo iko hivi, kama Simba ni chakula cha Yanga, kwa hiyo Simba anatafunwa na Yanga.
Mama we.